Sio kila mtu anaweza kuafford haya maisha ambayo unaishi wewe.
Nashukuru.
Ni huu mziki eh?
Yeah, of course ni muziki tu.
Ah.
Yes.
Huu mziki nao mziki
Kwa nini?
sumu kaka. Sumu nasumbua sana yani tuna mastori mob sana kuhusiana na sumu by the way.
Yeah.
Yeah, tutazungumza baadaye baadaye, lakini kwa kuwa sasa hivi umekuja kutukaribisha tunashukuru kwa hilo.
Asante.
Na as it doesn't say unaishi sehemu poa, unajua neighborhood fulani imetulia, haina kelele sana.
Nashukuru. Yeah.
Najua ukiona ni sehemu gani kwenye nyumba yako hapo ukiwa unataka kuandika hata unatafuta tu melody hivi ukikaa, yani kama maana naona kuna balcony kama moja mbili kama tatu sio?
Kuna kabalkoni kule nyuma kwenye chumba changu ndo mara nyingi wana chill kule, lakini shughuli naimalizia pale nyuma.
Nimekaona kale.
Kuna studio nzuri tu inanitosha mimi kwa kurekodi ngoma zangu. Yes, na vitu vingine huwa nafikiria nikiwa sometimes niko chooni.
Asante.
Yeah.
Asante kaka.
Yeah.
Mimi nawaza tu ukiwa Marioo sasa yule ambaye fundi gereji,
Yeah.
Yeah.
imewahi kuja hata picha yani kichwani kwako kwamba one day nitakuwa naishi Mikocheni kwenye mjengo kau hapa, wale kina Dazen nao wasikia wale redioni watakuwa wanakuja kwangu tunapiga story.
Hello.
Ili image ambayo umewahi kuiona?
No, nisiwe muongo, lakini nilikuwa naamini kwamba nikipata support kwenye ninachokifanya naweza kufikia sehemu fulani, naweza nikawa mtu fulani ambaye naweza nikawa ni mtu ambaye naweza nikawa naingiza kitu kwenye jamii kama hivyo, kuburudisha na kuelimisha, na naamini kwamba kuna riziki upande huo pia. Kwa hiyo nilikuwa sikuwa labda Dazen nimepata hiyo picha kwamba labda Dazen, lakini nilikuwa naamini kwamba nitakuwa mtu mashuhuri kwa sababu naamini mimi ni mpambanaji na talent pia niko nayo.
Juu anaweza kaja home.
Yes.
Kuna watu ambao waliwahi kutengeneza pesa before kama wewe, lakini wewe umefocus kwamba lazima niendeshe gari nzuri, niishi nyumba nzuri, iwe mazingira ya kifamilia.
Yeah. Yeah.
Yani unajua hapa huoni vitu vingi vya kiuni eh. Umewahi kwenda kwenye nyumba nyingine unaona hey, hii nyumba kali, lakini hawa wanaishi hapa kama wapa take care.
Kweli. Unajua mimi nimetoka kwenye familia ya kimaskini sana. Naweza kusema mimi katika ukoo wetu wote mimi ndo doni yani. Unaelewa,
Yeah.
na I'm proud of wao kwa sababu mimi wananipa changamoto ya kupambana na support na nini, na wananitegemea, na mimi malengo yangu ni kuishi vizuri, kuishi maisha mazuri, na kama riziki zinapatikana na uwezo wa kuafford vitu kama hizi, why not?
Yeah.
Kwa sababu nimetoka kwenye maisha magumu sana. Kwa hiyo nashukuru kwa support, nashukuru kila kitu ambacho namiliki kwa sasa hivi ni kwa sababu ya watu ambao wamekuwa nyuma yangu na watu ambao wanasupport muziki wangu, mimi nawakubali sana.
Unafanya kazi wangapi
Wafanyakazi wa
hapa nyumbani au kila kitu unafanya mwenyewe?
no, hapa ni wafanyakazi wawili tu.
Ah.
Yes.
Wawili wana tu.
Ambao ndo wako
Sawa sawa.
Yeah.
hapa, wako around muda mwingi, lakini watu wa garden na nini wanakuja, wanafanya vitu vao na nini wanakuja, wanafanya vitu vao, wanaondoka, sijui watu wa nini, kila kitu.
Yeah. Wanaondoka, sijui watu wa nini, kila kitu. Ni maisha expensive kidogo haya.
Yes.
Ni maisha expensive kidogo.
Sio mbaya, sio mchezo.
Wale mbwa wanakaga upande wa buku au huko kule nyuma?
Wamezunguka, sio wamezunguka fence nzima hii, kuna mijibwa tu, yes.
Asante, asante.
Yeah.
Asida, ni kitu poa sana.